Na wataalamu wa utalii wa kitaifa wanatoa wito kwa mataifa ya Afrika kuongeza uwekezaji katika mawasiliano ya kimkakati na uhusiano wa umma ili kupiga jeki sekta ya utalii barani Afrika. Wito huo ulitolewa katika mkutano wa utalii wa muhtasari wa Afrika mwaka huu uliofanyika Malindi, ambako viongozi wa sekta ya utalii kutoka bara Ulaya Mashariki, India na Afrika walikutana kujadili taswira na fursa za bara hilo. Tazama.
Wataalamu wa utalii wamezishauri nchi za Afrika kurejesha taswira yao kimataifa kwa kuwekeza katika mawasiliano ya kimataifa, huku wakisisitiza ukumbatiaji wa mfumo wa biashara ili kuvutia watalii zaidi kutoka nje na kuuza Afrika kwenye soko la kimataifa.
But what I would recommend, especially at the government level, it would be to invest in public relations, in PR, to invite media to see the destination, to invite influencers to see the destination, because what the gap in definitely the gap in terms of destination marketing would be B2C, because thus far we have, you know, we can bring the travel agents or the tour operators to the market and educate them.
Watalii hao wametoa ushauri kwa bodi za utalii Afrika kutumia mfumo wa biashara na vyombo vya wanahabari kutangaza vivutio vya utalii na kuhimiza serikali za bara Afrika kuwekeza katika uhusiano wa umma ili kubadilisha taswira chanya kuhusu Afrika.
I think we need to uplift the image of Kenya. It's much safer than it was 30 years ago. And I think that if Indians are more welcome with probably visa-free, it would help a lot for last-minute travelers to decide, because it's only 6 hours flight and it would be added revenue to the country.
Serikali za bara Afrika zimeshauriwa kuondoa masharti ya chanjo ya homa ya manjano na kuongeza safari za moja kwa moja ili kuvutia watalii wa kiwango cha juu.
So if we're able to look at insecurity critically and approach it holistically, I am very, very sure we'll go a long way, and Africa is going to be a destination hub for the world.
Johnson Uwankaid alisifu uamuzi wa Kenya kufuata kibali cha elektroniki kwa raia wa Nigeria, hatua iliyoongeza safari na faida, huku akishauri serikali za Afrika kuimarisha usalama wa watalii, akisisitiza umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya utalii.